Tararirarara.
Tayari.
Naam, naam. Habari yako binafsi. Hii ni Wachokonozi.
Wachokonozi.
Naam, naam. Dunia imechangamka sana
Mm.
tangu alipoingia madarakani au tangu alipoapishwa Bwana Trump.
Mm.
Donald Trump, rais wa Marekani huyu aliyekuja na mbwembwe nyingi za kutosha.
Mm. Mm.
Sasa Trump tangu ameingia, kumekuwa na trending kubwa sana mitandaoni
Mm.
ya mambo mengi ambayo anayafanya ambayo yalipoa. Yani maana yake dunia sasa imechangamka.
Mm.
Kwamba Trump kaingia madarakani dunia imechangamka.
Mm.
Marekani kumekuwa na ajenda nyingi ambazo sijajua ni serikali ilizipitisha ama ni sera ya kila chama.
Mm.
Democratic wana sera hii, Republican wana sera hii. Sera mojawapo ya Trump ambaye I mean ya Democratic waliruhusu ushoga kuingia nchini au waliruhusu ushoga kuendelea.
Mm. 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 Mm.
Watu waoane wa jinsia zinazofanana. Ni kama vile waliruhusu kwa mujibu huo, lakini pia kuruhusu huko watu waliruhusiwa kubadili jinsia zao, mwanamke kuwa mwanaume, mwanaume kuwa mwanamke.
Mm. Mm.
Na hata baadhi ya wafungwa ambao walibadili jinsia,
Mm.
wale ambao ni wanaume umekuta kwenye walibadili jinsia wakawa wamefungwa kwenye gereza la wanawake, walikuwa wanaume wakafungwa kwenye gereza la wanawake.
Mm. Mm.
Sasa walikuwa ni wanaume wakajipachika vitu ambavyo sio vya kwao.
Mm.
Sasa Trump ameamuru warudishwe kwenye magereza ya wanaume.
Mm. Mm.
Hapo sasa.
Mzigo ukaendelea. Safi, hiyo nzuri. Hiyo nzuri hiyo.
Kitu cha kwanza ni ushoga, lakini kitu cha pili ambacho Trump amekuja nacho ni kurudisha watu makwao.
Mm.
Inasemekana
Mafara warudi kwao.
na inaonekana kwa mujibu wa takwimu ambazo nimezisoma mitandaoni jana juzi, ni karibu wahamiaji milioni 1 hawajakidhi vigezo vya kuwepo Marekani, walio detected ambao wamefahamika kwa hilo.
Mm. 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 Mm.
Lakini wahamiaji 300 wameanza kurudishwa makwao, warudi walikotokea.
Mm. Mm.
Trump anawafukuza kule Marekani mbinguni huko.
Mm.
Haya bwana. Kitu kingine ni misaada ambayo Trump anaitoa.
Mm.
I mean so Trump ni serikali ya Marekani kupitia shirika lake la kutoa misaada USAID. Amesitisha, japokuwa watetezi wa haki za binadamu wanataka kwenda mahakamani kwa issue hiyo kwamba kwa nini misaada isitishwe, baadhi ya watu watateseka sana ndani ya Marekani na nje ya Marekani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ndio mada karibu tatu ambazo zimekuwa zikitikisa huko mitandaoni kuhusu Marekani na Trump. Nadhani tuchakate mmoja baada ya kingine.
Okay, kwanza mimi nadhani Marekani huyu Trump si kwamba ni yeye anasema. Anyway, kwa watu ambao wanaelewa mifumo ya dunia hii ni kitu hakitushangazi, kwa sababu tunajua kwamba Republican wenyewe siku zote wako mrengo wa kulia, Democrat wako mrengo wa kushoto.
Kushoto.
Kwa hiyo mtu yoyote anayetoka Republic akiingia lazima wafate sera zao. Wanajidai kwamba wenyewe wanajimwambafai, wakina Bush hao, wakina Abraham Lincoln ndio wakina Trump Republic.
Yeah. Hivi kumbe ndio hao.
Kwa hiyo hawa ni kawaida yao kujimwambafai. Wana hiyo tabia kujidai kama wanaleta mapinduzi kwa dunia.
Yeah.
Sasa na Trump lazima aje na vituko kama hivi kwa sababu Marekani haipo tena kwenye image ya ulimwengu. Sio taifa tena ambalo linatisha dunia.
Naam.
Kwa hiyo lazima aje na vipropaganda vidogo vidogo ili aweze kuuzia watu uoga duniani. Kwa hiyo kitu anachofanya yeye si Trump anafanya, ni sera zao Republic ndio kawaida yao, ni falsafa yao. Kwa lazima afanye.
Tuanze na ushoga.
Yeah.
Yeah.
Sheria, I mean utaratibu ulitolewa na waliruhusu Republic, I mean Democratic ni Obama.
Yes, aliyerasimisha ni Obama. Sio kwamba waliruhusu, wamerasimisha maana ni kitu kipo.
Ah,
Na Marekani anajitekenya mwenyewe kwa sababu haya mambo yapo toka zama za King James, yule mkombozi wa Wakristo.
okay. Aliyetunga version ya Biblia ile.
King James Version. Kwa hiyo alikuwa bwabwa. Kwa hiyo mabwabwa wapo tu siku zote.
Okay. Okay, naam.
Kwa hiyo Trump anachofanya ni ile tu kuonesha show ya nje kwamba Marekani sasa ionekane ni taifa lenye maadili, lakini hawezi kubadilisha chochote. Umeona?
Ni utaratibu wao.
Kwa sababu hao wanaoita watu wa jinsia moja sijui takataka gani kule Marekani wameshakuwa maguru, ni madoni wenzake. Kwa hiyo anapiga tu porojo za kutisha audience ya majority, lakini kwenye seko zao kule wanajuana, ni kitu hawezi kubadilisha. Kwa hiyo ni michezo ya kisiasa, shape shifting, anabadilisha maumbile tu.
Okay.
Ila sio kwamba anamaanisha anachokifanya. Maana Marekani sio familia yake, inaongozwa na katiba na sera za nchi.
Okay.
Kwa hiyo yeye anapiga tu ile sura ya nje, muone sasa na watu mtambue Marekani, na vyombo vya habari vinamuendea Trump, Trump, ili dunia nzima sasa ione kwamba Marekani imerudi. Lakini nothing new ambacho anafanya.
Naam, naam.
Ni michezo tu anafanya ya kuuzia watu uoga, lakini hamna kitu cha maana. Ushoga utaendelea kwa sababu Marekani haina utamaduni, watu wengi ni dhaifu, hawana utimamu wa akili, utimamu wa maisha hawana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitaendelea. Kwa hiyo Trump hawezi badilisha chochote.
Okay.
Ni shape shifting. Kwa hiyo ni political psychology, anacheza na majority. Yes.
Nadhani kwa nchi nyingi za Kiafrika ambazo zina utamaduni wake, ule utamaduni mzuri wa Kiafrika, wanafurahia, wakiwemo watu wa dini za Kikristo na Kiislamu.
Yes.
Generally wanafurahia msimamo wa Donald Trump.
Kwani Trump ni nani ili wenyewe wafurahie?
Ni rais wa Marekani.
Marekani ni nini? Marekani si mtaa tu kama huku kijijini kwetu Nyanchaba Kenya Tarime. Kwani Marekani ni nini? Marekani kitu ambacho kinatisha dunia ni Marekani imejibrandi kupitia media.
Ah, okay.
Unajua ukitaka kunyanyasa wenzako, watu wanajibrandi kupitia media. Ndio kitu Marekani amefanya.
Okay.
Amejibrandi, amejionyesha yeye ni super power na mafala wote wamebuy hiyo fear.
Okay.
Lakini Marekani, ukiitaja Marekani na ukataja kijiji chetu kule Majita Makojo, the same thing.
Upareni kule wapi wapi.
Yeah. Ukataja huko Upareni wapi, ukataja huko wapi Mbulu, ukataja wapi huko Kondoa Irangi huko, the same thing na Marekani.
Usangi, Usangi huko.
Sasa ni kwa sababu watu wameuziwa hiyo fear, basi unajua watu wa kawaida wa Kiafrika watumwa wakisikia Marekani wanaona wamesikia kitu fulani la ajabu.
Okay.
Lakini Marekani sio kitu cha ajabu, ni kama Nyanchaba Kenya tu. Yeah.
Okay.
Maana wote wana ardhi, wote wananyeshewa na mvua. Sasa cha ajabu ni nini? Wote kuna watu wanaombaomba.
Unadhani kwa nini watu wa dini wamefurahia kuzuia mapenzi ya jinsia moja?
Si ni wapumbavu? Ni wapumbavu kwa sababu wanafurahia kuzuiwa kwa mapenzi ya jinsia moja, ila hawajui aliyewaandikia Biblia alikuwa ni mpenzi wa jinsia moja.
Huyo King James mwenyewe aliyetunga version.
Yeah. Alikuwa mpenzi wa jinsia moja.
Ese?
Kwa sasa kama wanafurahia ni kitu hawajielewi. Yeah. Ni ujinga tu unawaendesha kwa sababu wamesikia Marekani imejibrand for a long period of time. Ni watumwa nadhani.
Mimi nadhani wanafurahia kwa sababu ya tamaduni zetu kwamba zina, kumbe hata kwa watu wengine umeanza kuzirudisha, hata watu wa mataifa mengine.
Labda kwanza nieleze. Unajua watu wengi wanadhani mapenzi ya jinsia moja ni mapenzi ya kuingiliana maumbile ambao mnafanana. Mapenzi ya jinsia moja yanaanza na akili. Sio kwamba yanaanza na mwili. Unapozungumza mapenzi ya jinsia moja ni psychological thing, sio physical thing. Maana kabla mtu hajaugua ugonjwa wa akili hawezi kuingiza mwili wake kwenye hiyo kitu. Kwa hiyo ukisema mapenzi ya jinsia moja au watu wote wa kidini wanafanya mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu huwezi kuniambia mwanaume mzima unasema Yesu ni Bwana wako, tayari ni mapenzi ya jinsia moja.
Psychologically.
Unaposema Mungu Baba ana mtoto wake wa kiume na huyu mtoto hana mama, ni nini unatuambia?
Alafu kumbuka kanisa kwa mujibu wa unabii ni bibi harusi. Kanisa.
Na waliomo wote wanabakuliwa.
Kumbe ni story,
Kwa mapenzi ya jinsia moja ni mental thing.
kumbe ni kitu wamekileta muda mrefu.
Mimi kwa uzoefu
Kumbe kanisa ni bibi harusi.
wangu na upeo wangu wa uelewa, when I read the Bible,
Ndio.
sawa, vitabu vyote 77, vitabu vyote 88 vya Biblia, vitabu 120, vitabu 66 vya Biblia inazungumza mapenzi ya jinsia moja.
66.
Ukisoma Qur'ani inazungumza mapenzi ya jinsia moja. Kwani upinde wa mvua umeanza kutokea wapi?
Ukule kule.
Sasa unataka kuniambia nini?
Lakini upinde ni natural thing.
Mbona watu wa dini hawalalamiki upinde ukitumika kwamba upinde ni wa Mungu? Kwa nini wasilalamiki? Ni mental thing. Ukiread vifungu vya kwenye hizi wanaita vitakataka ya magazeti, wanaita vitabu vitakatifu. Wote wanadiscuss mapenzi ya jinsia moja. Maana unaweza kuwa mwanaume afu na Yesu wewe bwana wako.
Unawezaje kuwa bibi harusi na uko kwenye kanisa moja na wewe ni mandevu kwa wote mko kwenye kategori ya bibi harusi.
Unaweza kuwa bibi harusi. Una ndevu mwanaume mzima. Wote ni mabibi harusi, mnasubiri
Kwa Yesu atakapokuja atakuja achukue shu.
mapenzi ya jinsia moja ya wanawake wanaume. Issue ni psychological, sio physical.
Kumbe ni psychological. Kumbe umewatengenezea kwenye vitabu vile.
Kwa sababu bila kutengenezwa psychologically in your mental, huwezi kupractice hicho kitu in your physical reality.
I see.
Haiwezekani. Sio umenipata? Yes.
Wanasema hata movies zinahubiri kila kitu kuhusu mapenzi ya jinsia moja.
Yes. Yes. Sio movie tu, vitu vingi vingi vinavyofanyika.
I see.
Mipira, nini, vyote ni mapenzi ya jinsia moja.
Naam, naam.
Au watu wa dini kama wanasema Trump sasa amepiga marufuku sio na takataka gani. Wange raise nilipo raise ile question kwamba mpira wote ambao wanaangalia sasa hivi duniani unazungumza mapenzi ya jinsia moja. Ligi kuu ya Uingereza inazungumza mapenzi ya jinsia moja. World Cup imetarget mapenzi ya jinsia moja. Sio umenipata? Ambayo inafanyikia mapenzi ya jinsia moja. Lakini sijasikia kiongozi wa kidini akionya TFF.
Au
Na timu zetu zinashiriki zenye watu wa dini wanaenda kushiriki timu za mapenzi ya jinsia moja.
labda hawajagundua.
Hawajagundua nini? Si ni mafala, hawajielewi na wenyewe ni mapenzi ya jinsia moja tu.
Kwa hiyo wanachomfurahia Trump ni nini?
Kwani mwanaume mzima unawezaje kupata hela zako afu upelekee mwanaume mwingine eti sadaka? Si mapenzi ya jinsia moja. Ni nini hiyo? Au jinsia moja maana yake ni nini?
Hiyo ni mbaya. Hiyo ni
Watu waelewa nadhani jinsia moja ni nini?
kumbe ni concept imetoka mbali kabisa.
Jinsia moja ni kuunganisha matako ya wanaume wawili ndio jinsia moja?
Labda ni hivyo.
Au matako ya wanawake wawili ndio jinsia moja?
Labda ni hivyo. Kwa hiyo kufanywa
Watu wanatakiwa waelewe jinsia maana yake ni nini.
kwa akili yako kutekwa na mwanaume mwenzio.
Tayari kwa ujinga wa namna hiyo tayari umeshiriki mapenzi ya jinsia moja.
Tayari.
Unaambia tu kuna jamaa yuko mbinguni siku ya mwisho anachoma. Tayari umeliwa mapenzi ya jinsia moja. Ushaliwa upande mmoja.
Kwa hiyo wanafurahia Trump, kumbe hata kwao vinaishi hivyo vitu. Viko kwenye vitabu vyao, viko kwenye TV zao, kwenye familia na
Yes. Yes. Kwenye hiyo vitabu vyao magazeti wanaita sijui vitabu vitakatifu. Vyote vimesheheni mambo hayo. Ni kwa vile kwa sababu hawajajifunza secret codes za uandishi wanaweza wakaona ni kitu cha kawaida.
Okay. Kwa
Ndio maana ni kuna siku nilikwambia kuna siku labda nikipata nafasi nitajaribu kueleza siri zilizofichwa katika uundaji wa maneno. Lakini vitu vingi ambavyo vinazungumzwa ni mapenzi ya jinsia moja.
Pesa jinsia moja.
Long time ago. Sio mpaka Marekani yaseme. Alafu utajihitaji kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi gani wa Mungu? Yani wewe kuishi kwako ni mpaka umtegemee Trump. Wewe kama ni mtumishi wa Mungu mnajisifu Mungu aliye hai.
Aseme.
Kwa nini nyinyi wenyewe msiamshe mkaambia dunia bwana hiki kitu hatutaki? Mnasubiri Marekani ni nani?
Wanasema ni super power,
Marekani haina dini, upawa wake ni nini Marekani?
ina nguvu kiuchumi na nini, na iko kwenye baadhi ya madhehebu ni unabii kwamba ile
Uchumi gani Marekani? Lazima wewe unabii, maana hiyo dini imetoa, usiseme baadhi, sema Wasabato. Kwa sababu dini hiyo imeanzia huko.
kumbe ni lazima waite super power kwa sababu kameanzia kule.
Kwa hiyo lazima kameanzia kule. Hasa Wasabato wakisikia eti superpower sijui na nini, wanadhani basi ni kitu cha pekee. Sasa jamaa wametokea kule, lazima wajisifu wao.
Okay, kumbe iko mbele ndio makao makuu.
Siko Maryland. Waasisi si ndio kule. Sasa ulitaka wasemeje?
Hawezi kusema China, na China ndio inazalisha Biblia ya Japan, lakini hawezi kusema kule.
Hawezi kusema. Hawezi kusema. Alafu Marekani ni superpower kiuchumi wapi? Marekani sema ni mwizi.
Anatuibia dhahabu,
Ana uchumi upi Marekani? Yeye ni mwizi, anaiba kwenye mataifa ya watu.
anarundika kwake.
Na anarundika kwake. Anajua kuchezesha.
Ene ni issue ya ushoga tumeongelea hiyo.
Wachokonozi.